Utakuja. Mkulima, mkulima huyo. Mkulima huyu vipi? Mkulima amechemsha. Ukipanda mahindi usitarajie kuvuna matango.
Wanataka kutuua.
Maana nishafanya sana, nimeshafanya na nilipofanya nikaambiwa, najipendekeza sana. Kukaa kimya sikuogopa, naona vibaya mimi na nyie kugombana. Kwangu mimi yote angalia yajayo, wema wangu naomba Mungu baki ule ule. Vipi ubaya mutakao waja kukusudia ubaya Mungu hatalilinda mja wake mwenyewe, waja mtaona haya ubaya waibu mwisho wake yalofika mimi naangalia yajayo, wema wako naomba Mungu baki ule ule. Vipi huo ubaya mutakao? Ni kwa nini nawatendea wema kwenu nzuri historia na kwa Mola wetu karima, habari njema nimejiwekea. Ni kwa nini nawatendea wema kwenu nzuri historia na kwa Mola wetu karima, habari njema nimejiwekea. Wala msiponishukuru, ina na mwajitafutia, nyote mliopanga kumdhuru, ubaya wenu tarudia. Waja msipomshukuru, ina na mwajitafutia, nyote mliopanga kumdhuru, ubaya wenu tarudia. Endeleeni kumnyoshea vidole kwa wake wema, vidole vyenu kwake yeye kimshale, hakimtoboi wala kumchoma, hizo chuki zenu kwake walimwengu, katu yeye hazitombabaisha, akipenda Subhana Mola wake, basi kwake upendo wake unatosha. Endeleeni kumnyoshea vidole, msimsifu kwa huu wake wema, vidole vyenu kwake yeye kimshale, havimtoboi wala kumchoma, hizo chuki zenu kwake walimwengu, katu yeye hazitombabaisha, akipenda Subhana Mola wake, basi kwake upendo wake.
Mkurugenzi wakala Kanal Jaber, kaimu mkuu wa utawala wa JKU Kanal Haji, mratibu wa idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Kanal Haji, pia na wewe, wakuu wa zoni mliopo, bila kumsahau mwenyeji wetu CEO wa kambi ya makao makuu ya JKU, maafisa wakuu wote mliopo, maafisa wadogo, bila kumsahau mwenyeji wetu Sheha wa eneo hili, karibu sana Mheshimiwa Sheha, Sergeant Major wa JKU, Mr. wateule mliopo, Senior NCOs, Junior NCOs, askari mliopo. Napenda pia kutambua uwepo wa masenior officer wastaafu. Karibuni sana JKU, tumefurahi ujio wenu. Waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu wapanda vyeo wenye sherehe hii, leo kwangu mimi sio siku ya hutuba, mmenialika tunywe soda kufurahi. Sasa sitaki niharibu sherehe yenu au sherehe yetu, tazungumza machache sana. Kwanza, pamoja na kaimu mtawala alisema anazungumza machache, lakini naona kama amenifilisi vile. Nazungumza na mliopanda vyeo. Nimezungumza kidogo juzi wakati nawavalisha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Cheo ulichokipata ni dhamana. Tumuonyeshe ambaye kwanza ametupendekeza, halafu aliyeridhia. Kwa sababu kupendekeza ni kitu kimoja, lakini kuridhia ni kikubwa zaidi. Sasa tumuonyeshe Mheshimiwa Rais wetu kuwa hakukosea, na vile vile tumuonyeshe yule aliyesababisha kuwa hapo ulipo kuwa hakukosea. Natambua JKU wenye sifa wapo wengi, lakini Waswahili wanasema kwa zamu. Kwa hiyo nawasihi wale ambao bado wasikate tamaa, wafanye kazi. Kubwa ni kufanya kazi, sio kuhoji kwa nini yule, why yule, sio tija na haikusaidii. Tufanye kazi, tumuonyeshe rais wetu, tuonyeshe uongozi wa JKU. Kama JKU tunaweza, kama JKU kuna mabadiliko. Of course yalikuwepo, lakini tuonyeshe zaidi. Kwa hiyo nawasihi wale ambao hawakupanda wasikate tamaa, nafasi bado zipo, hazijafungwa, kwa sababu ukiwa jeshini opportunity ya jeshi ni hiyo.
Kwenda mbele, kutoka pale ulipo kwenda mbele. Lakini si kwenda mbele tu, unakwenda mbele kufanya nini? Sababu utasema unataka kwenda mbele tu, lakini unakwenda huko mbele kufanya nini? Amedokeza mkuu wa utawala kaimu hapa kuwa cheo ni dhamana na ukifanyie kazi, pamoja na kuwa ni zawadi, lakini zawadi ambayo inatakiwa uionyeshe kwa yule aliyepanda, na ambaye hajapanda pia aonyeshe kuwa hapo alipo anastahili kuwa pakubwa zaidi. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, tufanye kazi, twende mbele, tuendeleze jeshi letu na taifa letu. Hiyo ndo dhima ya Mheshimiwa Rais wetu na waziri wetu wa vikosi ambaye anatuongoza. Tuna majukumu makubwa sana kama JKU mbele yetu. Kwa hiyo majukumu hayo tuyatekeleze kwa weledi, kwa weledi na uaminifu. Ukisema umwangalie fulani ndo afanye, we utafanya lini? Au fulani kwa sababu kapata cheo unasema tuone sasa. So what? Sasa uone vipi wakati na wewe umo ndani humo? Kila siku nasema usilipue bomu na wewe uko juu hapo. Na nasisitiza kusema jukumu letu kufanya kazi hadi hapo hicho kijiti atakapochukua mwenzako. Huwa sitaki nirudie rudie sana maneno haya ya kusema huyu wangu, huyu sio wangu. Narudia tena, mimi sina wangu, JKU wote wangu.
Kutanisha tena, kiwa mbali usihofu, tutakuja kuonana inshallah Mola